The legendary wa mziki kupitia hapa Tanzania, namzungumzia DIAMOND Platnumz ambaye safari yake tarehe 31 kutimiza ile miaka yake 10 ya mziki rasmi kabisa ambayo inaendelea kufanyika mkoani Kigoma, kama kidesign fulani inakuwa ikiendelea kupamba moto. By the way, kila siku amekuwa na post vitu fulani, ameendelea kuliliza wasanii mbalimbali ambao watakuwa naye kumsupport kwenye miaka yake 10, lakini vile vile ameendeleza kutoa surprise nyingi sana. By the way, DIAMOND Platnumz ambaye alionekana kuwa na ugomvi mkubwa sana na media mbalimbali, lakini mwisho siku alikuja kuonekana kwa ugomvi huo ni kwa sababu alikuwa anaiba wasanii wengi sana, ama vile vile anaiba vipaji vingi sana kupitia media hizo mbalimbali. And this time imekuja kesi nyingine ambayo inamhusisha DIAMOND Platnumz kutaka kumnyakua legendary kabisa wa swala zima la utangazaji ambaye anafahamika kama Captain. By the way, Captain ni mmoja wa waanzilishi ama unaweza kusema ni mmoja wa watangazaji ambao wamefanya vizuri sana kuanzia way back kupitia Clouds Media Group, akiwemo Captain ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha ama kwenye mamziki wa kiujumla wa msanii huyu DIAMOND Platnumz. So far kupitia ukurasa wa Instagram wa DIAMOND Platnumz aliamua kama kumsanua hivi Captain na kumshukuru sana kwa jinsi ambavyo alikuwa akitoa support. Hii imekuwa ni show kubwa sana baada ya kufahamu kwamba Captain alikuwa ni mtu ambaye anapatikana kupitia Clouds Media Group, na ukizingatia hizi kitu mbili ni watu ambao wamekuwa wana ugomvi mkubwa sana hususan ndani ya mwaka huu 2019. DIAMOND alihusishwa kwenye swala zima pia la wizi wa watu mbalimbali, akionekana kama ni mtu ambaye anajaribu sana kupromote Wasafi Media Group yake. So mwisho siku alichoamua kukifanya ni kuiba wale watangazaji bora zaidi ambao wamekuwa wanapatikana kwenye radio station ama kwenye TV station mbalimbali. Maulidi Kitenge ambaye alitoka kupitia ETV, lakini vile The Trend Show ambayo pia ilikuwa chini ya Mimi Mars ambaye alikuwa pia kupitia ETV. So mwisho siku DIAMOND aliingia kwenye kesi kubwa sana kuonekana kama anatengeneza bifu ya mwenyewe baada ya kuwa anaiba wale watangazaji bora zaidi kupitia media mbalimbali. And this time baada ya kuonekana kama anataka kumuiba Captain kupitia Clouds Media Group, maneno yakawa ni mengi zaidi, na mwisho siku kila mmoja akatamani kufahamu ni lini ambapo Captain atahama kabisa Clouds Media Group na kuhamia kupitia Wasafi Media Group. Kupitia ukurasa wa Instagram wa DIAMOND Platnumz aliposti kuhusiana na Malkia Karen, huyo akiwa ni mtoto wa Captain ambaye yeye pia anaonekana kuhusika kwenye safari nzima ya kuelekea Kigoma kufurahia miaka 10 ya mwanamuziki DIAMOND Platnumz. Aliandika hivi, akaandika support ambayo Captain Tanzania amekuwa akinipatia katika sanaa yangu ni kubwa sana. Milele nitaithamini na kuiheshimu, na milele nitakusupport katika safari yako ya sanaa. Akaandika Kigoma inakusubiri kwa hamu sana Malkia Karen, kuelekea Kigoma kwenye show nzima ambayo itaenda kufanyika kwa ajili ya kumsindikiza the legend wa muziki ambaye anatimiza miaka yake 10 ya kimuziki. So ukiangalia hapa kuna connection kubwa sana ambayo DIAMOND amekuwa akionyesha kati yake yeye pamoja na Captain, na huenda hii ikawa ni favor tu ambayo ameamua kuifanya waziwazi baada ya Captain kusaini mkataba wa kuhamia kupitia Wasafi Media Group. 2019 DIAMOND amejitahidi sana kupromote Wasafi Media Group yake, na mwisho siku tumeona imekuwa na subscribers wengi sana, kama vile imeweza kuwa ni moja ya YouTube channel ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, na Wasafi pia imekuwa ikiendelea kutoa vitu vikali zaidi kuzingatia na media zingine. So kidesign fulani kumekuwa na ushindani mkubwa sana kupitia media. Ukiachana tu na msanii ama sanaa ya muziki, bado media zimekuwa na ushindani mkubwa sana, na mwisho siku kila mmoja amekuwa anajaribu kutafutia wapi pa kushika ili mradi tu media yake hiyo inafanya vitu vikali zaidi. DIAMOND sanaa yake ya muziki amekuwa akiitumia sana kuhakikisha biashara zake pia zimekuwa under control. Yaani sio tu sanaa yake na kuonekana ni msanii mkubwa, bali ametumia huo huo usanii wake na kupendwa zaidi kupitia hapa Tanzania, kuwa ni mtu ambaye anakuwa juu zaidi katika kila kitu ambacho amekuwa akikishika. Huenda ujuzi ambao aliupata kwenye watu mbalimbali ndio ujuzi huo huo ambao amekuwa akiutumia, na mwisho siku ameendelea kuwa bora zaidi kwenye kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ama kitu ambacho amekuwa akijihusisha nacho kuhusiana tu na sanaa yake ama nje kabisa ya sanaa yake hii ya kimziki. Wasafi Media Group ipo kwa ajili ya kuentertain zaidi, yani ni mambo ya vijana zaidi, ni media group ambayo imekuwa ikijihusisha na vile vitu ambavyo vijana wamekuwa wakivipenda zaidi. Huenda hii pia ilikuwa ni target nzuri sana ambayo DIAMOND aliitumia, mwisho siku amekuwa akikusanya mashabiki wengi sana. Lakini vile vile swala zima la kuwa ni mtu ambaye ananyakua sana wale watangazaji ambao wana mahiri zaidi kwenye media mbalimbali, ili limekuwa ni swala la kibiashara, ukiachilia mbali kwamba amekuwa na ushikaji mkubwa sana na hizo media ambazo amekuwa akizibia, lakini Amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza biashara yake na fursa yake jinsi ambavyo anaweza kupromote vitu mbalimbali. Kwa mujibu wake Diamond amependa kusema kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda kuona kipaji cha mtu na mwisho siku amekuwa ni mtu ambaye anakiinfluence kipaji chako ili iweze kufika mbali zaidi. Mfano mzuri ni Maulid Kitenge. Amekuwa ni mtangazaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye swala zima la kimchezo, lakini mwisho siku Maulid hakuwahi kupata nafasi ya kuonekana ama kusimama yeye peke yake kwenye swala zima la michezo. So mwisho siku baada ya Diamond kumpa nafasi hiyo, hii imekuwa ni kitu bora zaidi, na tunaona jinsi gani ambavyo Maulid amekuwa anaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye swala zima la kimichezo. So huenda Diamond amekuwa na creativity ambayo watu wengine ama manager wengine ambao wanakuwa wakimiliki media groups mbalimbali wamekuwa wakizikosa, na badala ya kuwa naona wivu, basi wengine hao pia wangetafuta namna ambayo wangeweza kutumia ili mwisho siku kila mmoja awe analeta kitu kizuri zaidi kwenye swala zima la media ambazo zimekuwa zinaleta mkwanja kwenye mpesa yetu hapa Bongo Tanzania. Vile vile Wasafi imeweza kuingia kwenye orodha ya media group ambazo ndani ya 2019 imezalisha vipaji vingi sana ambavyo vipya, vingine pia vilikuwepo lakini havikuweza kusikika zaidi. Na unaambiwa Wasafi imekuwa hivyo kwa sababu ya vitu ambavyo vimekuwa ikivifanya. Imekuwa ni media ambayo inaelimisha, lakini vile vile imekuwa ni media ambayo inafurahisha zaidi. Yani swala zima la kuwa ni kwamba imedeal kwenye sanaa kubwa sana. Hii ndio imekuwa ni kitu bora zaidi. Kwa miaka zamani ambayo media nyingi sana zilikuwa zina support vitu vingine ambavyo havikuwa rasmi kabisa kwenye vitu vya kuentertain. So mwisho siku vijana wadogo kama hawa ambao wameona ni kitu gani cha kufanya kwenye mziki ama kitu gani cha kufanya kwenye sanaa na kuja kukipromote, basi hii imekuwa ni kitu kikali zaidi. Ukizingatia kama Wasafi Media Group ikiwa ni moja ya sample kubwa sana ambayo imesimamia zaidi kwenye masuala zima ya kiburudani, ndio maana tunaona waziri wa sanaa na michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe amekuwa akisupport zaidi, kwa sababu Wasafi imekuwa ina support mziki, inazungumzia sanaa nzima ambayo imekuwa inahusiana na mziki, lakini vile vile swala zima ambalo limekuwa likihusiana na michezo. Na mwisho siku hivi ndio priority kubwa sana ambazo zimepewa kwenye Wasafi Media Group, na hivi pia ndio vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kuongeza mashabiki wengi sana kufuatilia media hii ya Wasafi, either ni Wasafi TV ama ni Wasafi FM. So mwisho siku kila mmoja anakuwa na target yake, lakini vile kwa mujibu wa mtu ambaye alikuwa ni karibu sana na Diamond Platnumz, alisema Diamond alikuwa ni mtu ambaye anaamini sana kwenye ndoto zake. So ndoto zake ilikuwa kwa vijana, ndoto zake ilikuwa kuamini kwamba entertainment ni kitu kikubwa sana, na mwisho siku ikipewa muda mrefu sana ama mkwanja mrefu sana, entertainment inaweza ikazalisha vitu vikubwa zaidi kama hivi ambavyo tumekuwa tukiviona kupitia Wasafi Media Group. Tunafahamu Tanzania ama watu mbalimbali wamekuwa wanapenda kuona vitu vingi sana kupitia live. Na moja sifa ama kigezo kikubwa sana cha Wasafi imekuwa ni watu ambao wanajaribu sana kufanya kila kitu kwenda live zaidi. Yani kupitia matamasha mbalimbali kama hiyo Wasafi Festival ambayo ni matamasha makubwa zaidi yamekuwa yakionyeshwa kupitia Wasafi TV. So ukizingatia ni kwamba hii imepunguza watu wengi sana kuzunguka kwenda live kabisa ama watu kutaka kufika kabisa sehemu la tukio, na mwisho siku kila kitu kinakuwa live kupitia Wasafi TV. Hii imekuwa ni sababu kubwa pia ya kuendelea kuongeza mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakikubali Wasafi TV. So hichi ni kigezo kingine ambacho Diamond amekuwa akikitumia sana katika kuhakikisha anakamata sana mashabiki zake. Ndio maana ukizingatia Wasafi ina muda mchache sana, miaka miwili kama mitatu, lakini mafanikio ya Wasafi Media Group yamekuwa ni makubwa zaidi ukilinganisha na media zingine ambazo tayari zilishawahi kufanya kazi, na mwisho siku ni media hizo hizo ambazo zilikuwa na vipaji vikali sana ambavyo vilikuwa vinafanya vizuri kwenye media hizo, lakini mwisho siku baada ya kuingia Wasafi wamekuwa wakiendelea kurock zaidi na kufanya vizuri ndani na nje ya Bongo Tanzania. Huenda Wasafi Media Group 2020 ikaja na vitu vipya vingi zaidi kwa sababu ya mambo ambayo Diamond amehakikisha kuyasimamia vikali ndani ya 2019. Surprise ni nyingi sana, vipindi ni vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea kuongezwa, lakini mwisho siku ujuzi na creativity ambayo amekuwa akifanya Diamond imekuwa ni ngao yake kubwa sana ya kusababisha uimara ambao amekuwa anaifanya kupitia Wasafi Media Group. Yaani kidesign fulani kama kungekuwa na tuzo za upcoming media, basi Wasafi ingeweza kunyaka tuzo nyingi sana kwa sababu ya ubora na uimara ambao imekuwa ikiufanya ndani ya 2019 na kuhakikisha kabisa wanaweza kachukua kombe kubwa sana 2020 kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wakiviseti na mwisho siku kuendelea kuwa under control.
Vile vile Wasafi Media Group imekuwa ni kama media ya watu wote. Ukizingatia Diamond amekuwa na maadui wengi sana, amekuwa ni mtu ambaye sio kila mmoja anamsupport, lakini mwisho siku Wasafi wamekuwa ni watu ambao hawana ubaguzi. Yaani haijalishi ni kitu gani ambacho kimekuwa kinafanyika, basi Wasafi pia nao wamekuwa wakikipa kipriority. Yaani kwa mfano nyimbo za Alikiba zimekuwa zikibonga sana kupitia Wasafi Media Group. Nyimbo za Harmonize pia zimekuwa zikipigwa sana kupitia Wasafi Media Group. So huenda hichi pia kikawa ni kitu kikubwa sana ama ni blessing ambazo Diamond amekuwa akiendelea kuzipata ukilinganisha na media zingine ambazo ukiwakwaza tu basi wao pia wanakuwa na kukata kabisa kwenye system. Wasafi wamejitahidi sana swala zima la maisha yao ambao wamekuwa wakiishi personal, kuto kuingiliana kabisa na swala zima la kibiashara. Ndio maana tumeona Wasafi imeweza kuongeza branches nyingi sana, Wasafi imeendelea kuongeza vipaji vingi sana, na kila siku imeendelea kuwa ni moja media ambayo ina promote zaidi ukubwa wa sanaa na vile vile kupromote zaidi vijana wadogo wadogo zaidi kupitia hapa Bongo Tanzania. Huenda hii ndio ikawa ni ngao kubwa sana ambayo Diamond kila siku inaendelea kufanya kama baraka kwenye maisha yake ya kimziki, lakini vile vile kwenye biashara zake mbalimbali ambazo amekuwa akiendelea kudeal nazo. Hizo ni Wasafi TV ama Wasafi FM ambavyo vimekuwa ni media personnel ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo huenda surprise zikawa ni nyingi sana, lakini vile surprise zikawa ni kali zaidi 2020 kama ni kweli Captain atamia Wasafi Media Group. Huenda hii pia ikawa ni kitu kingine tena cha kuanzisha lile beef kati ya Clouds Media Group pamoja na Wasafi Media Group, kwa sababu tunaamini Captain ni moja ya legend aliyokubwa sana kupitia media ya Clouds, lakini vile vile ni mtu wa nguvu sana ambaye alikuwa anamsaidia sana Diamond. So vile vile tunaamini 2020 kuna vitu vingi sana vinaweza vikaa vikaja. Either ni kwamba lile beef kati ya Clouds pamoja na Diamond lika clear kabisa, ama likaa ni kitu kingine ambacho kimekuja kuamsha mapepo ya lile beef ambalo lilikuwa linaendelea. Kiujumla ni kwamba media zimekuwa ni vitu ambavyo vina promote sana entertainment, na mwisho siku media zikiwa zinafanya kazi kwa umoja zaidi, basi tunaamini vitu vingi sana vitakuwa under control. So either ni media kupatana ama media kuendelea kuchallengeana, ili mwisho siku mziki uendelee kudumaa zaidi na sanaa kabisa iendelee kupotea. So wewe ni kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media ili wa kwanza kabisa kuendelea kupata update zote na kila kitu ambacho kimeendelea kuwa under control kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.